I may not know where I am, but at least I'm sure of one thing, where I am not. So kwa huu uhai, unajua nikiwa hii uhai mimi ndio najiamulia.
Machache na manyonyo ati Moses Kuria ameresign. Hiyo ni mchezo wa town, mtu wangu. Ama pwani aje? Hebu enda kwa hivyo ndani ucheki cheki rada. Enda udestabilize kila kitu eh. Enda uibe siri zote jo. Wewe unasema nini wewe? Eh? Hii game tulikuwa tushaiona mbali jo, unaona? Next utasikia ni Sabina Chege nini nini. Ni kamchezo uende wahakikishe kwanza manzee waona Rigathi Gachagua venye ameshika nini Mount Kenya. What a destabilizaji huyo jamaa. Hakuna saizi any movie inafanywa na politician saizi ni calculated. Si movie yoyote. Huyu jamaa anasema ati hakutakuwa na election. Leo nasikia ati ameresign. Ai wewe jo.
So guys, I don't know if you've seen. Wewe, angalia jirani mwambie Bishop amefikiwa. Bishop amefikiwa. Moses Kuria ameresign, guys. Moses Kuria has officially resigned as the president's advisor. Nikawa amefika mahali akasema, ana na kuadvise ile usikiagi, no kwa advice, we advice basi. He has resigned as the ati kanisa litajengwa na kina nani? Iyo oh. Asha wameanza kujitoa. Iyo oh. Watu wa kucount sadaka. Watu wa kucount sadaka wanajipunguza. Iyo oh, oh, oh. Iyo. Kanisa litajengwa na weka songo. Wewe, wewe. Sasa nani ataasha watu kwa kanisa yako? Nani atakuinterpretia ukihubiri? Sasa umetoa advisor. Nani atakuadvise word yenye utapreach ndio watu watoe sadaka? Kwa sababu we all know umefunga hiyo kanisa because of money. We know. We know. Woe unto you, Mr. Bishop, sorry. Wewe. Next. Hey, after.
Unajua hii mambo ya Moses Kuria kusema ameresign ni red flag. Na kwa nini usimuamini na kwa nini msimuamini? Jana after hiyo maandamano ilikuwa inaitwa Sabasaba ambayo nilimwambia sponsor wake alikuwa nani, kuna vitu mbili zilifanyika. So walikuwa wanataka kuleta kitu attention, cause intention ya hiyo maandamano ilikuwa kulete Wakikuyu na kusema wao ndio wenye maandamano, ndio wenye wanafanya hivyo na kuharibu mali ili Wakikuyu wanabiashara wakasirike, waanze kuunga serikali mkono. So kuna mambo mbili ilifanyika. Wakati hiyo ili backfire, mliona, all of you mliona what happened. Wakenya wote walisimama na wakasimama na Wakikuyu na wakasema hii si maandamano ya Wakikuyu, hii ni maandamano ya nchi yote. So hiyo ikaflop kabisa, ikakuwa baya kuliko venye serikali ilikuwa ina nini. So ndivyo kuondoa hii picha kwa Wakikuyu, kuna vitu mbili zilifanyika. Walijaribu ya kwanza kusema sijui kuna nani ako na mimba, ndivyo muanze kukunywa chai, zile machai zenu za ujinga mnapeagwa huku kwa online. Sijui bibi ya fulani ako na mimba, mimba si ya bwana, sijui nini. Hiyo nayo ikaflop, wakasema hatusikizi hiyo machai zenu za ujinga. Then ya pili ikakuja, Moses Kuria akaambiwa we ndio wewe kwa sababu we ndio party ya watu wale walikuwa wameadvise serikali hiyo inaweza work, fanya umeresign. Ndivyo at least waongee kuhusu hiyo story wa hii mambo ya nini ya Wakikuyu kuambiwa ndio wenye maandamano, at least ipungue, yani hiyo hasira ipungue, na akafanya hivyo. So msidanganyike, hakuna mtu aliresign hapo. Yeye alitumiwa akuja disrupt ile hasira iko na watu, ile iko na huku Mount Kenya, ya kwa sababu ya serikali walichagua kuwageuka na kuwafanya kutaka kuwapiganisha na wengine na wana Kenya wengine.
Moses Kuria. Moses Kuria ameresign. Moses Kuria aliresign to pursue personal interest. Unajua mimi kazi yangu mimi ni kuambia ukweli. Me, I don't care whether you hate me, I don't care whether you like me, that is none of my business. Whatever you do with my information, however bitter the truth is, mimi I'll still tell you. Mimi nitawaambia, I'll tell you that truth that you don't want to hear. But baadaye utakuja kujua ni ukweli. And mmekuja kunivindicate. You have vindicated my information. I am always speaking the truth.
And so I will continue telling you the truth no matter what. I don't care your response. I don't, as long as you get the message. Me siyuko huko. So Moses Kuria could resign. Moses Kuria is William's tool. Moses Kuria is William's machinery. Ameambiwa wewe resign, enda concentrate na ku make sure that in 2027 there will be no election. That is your task. Moses Kuria atapatiwa budget kubwa hadi kuliko, sijui kuliko budget ya, atapatiwa budget kama ya ministry, ama hata kama si ya ministry atakuwa na budget yake. Number one, Moses Kuria have been tasked with three assignments. Number one, to cause conflict in Mount Kenya, kupiganisha Wakikuyu through a militia. Kuna nini nimefuata yake, nikaona akisema alikuwa anatafuta Gaitho na jeshi yake. Jeshi yake imekuwa ikitafuta Gaitho to finish the critics of the government from Mount Kenya through whichever means. You will tell me, mark those words, through whichever means, you will tell me. Number two, Moses Kuria has been tasked to finish the popularity ya DCP, the growing popularity ya DCP, na to tame Gachagua. Hiyo utaniambia. Wait and see. Unajua mimi nawaambia tu wait and see. Maneno itakuja tu, inakuja tu imejieka. Wewe angalia, observe and see. Number three, Moses Kuria has been tasked to create division in Mount Kenya, to cause chaos and ensure that 2027 again and 2027 there will be no election. Nimekupatia information, watch them, watch the steps, watch the happenings. Alafu mark today's date. Today ni date, let me check. Today ni Wednesday, date 9 July. Mtaniambia. Yes, you will tell me.
Uzulu, amejing'atua, amejiondoa, amejichuja kabisa.
Amejing'atua, amejiondoa, amejitoa, amejidelete.
Ongelea katika What's Trending asubuhi hii ya leo, msikilizaji, ina trend katika mitandao yote ya kijamii this morning. Ni mshauri mkuu katika afisi ya rais masuala ya economy ama uchumi ukipenda, Senior Economic Advisor to President Dr. William Samoei Arap Ruto, Moses Kuria amejiuzulu.
Okay, it's okay.
Yeye mwenyewe akaandika katika mtandao wake wa kijamii wa X akasema kwamba this evening I have met my boss and my friend President William Ruto.
Ndio. Ndio. That is nice. Super duper.
The president has graciously accepted my decision to resign from government.
Yes. Okay.
I thank President Ruto for having given me an opportunity to serve as Cabinet Secretary for Investments, Trade and Industry for 11 months, Public Service Delivery and Performance Management for 9 months, and Senior Economic Advisor for the last 10 months.
Oh. Nice. Good. Good.
As I move on to pursue personal interests
Personal interest. Yani mambo yangu ya kibinafsi.
ya kibinafsi, nikiwa nasonga mbele kufuatilizia mambo yangu ya kibinafsi, I am proud of the work the president and I did to implement the bottom-up economic transformation agenda, which I designed together with the president as our 2022 electoral platform.
Ndio. Wow.
Anasema long live Kenya.
Amen.
Huyo ni Honorable Moses Kuria.
Sisi ni kumwambia tu tena kama kawaida, mtu akitenda barua yake ya kujiuzulu kutoka katika kazi, watu tunamwambiaga tu all the best.
Naam. Ndio.
All the best katika safari yako mpya.
Naam. Ndio.
Kila la heri Bwana Moses Kuria katika safari yako mpya.
Ui. Naam. Tena kwa mpigo zaidi. I wish you all the best.
All the best Mheshimiwa Moses Kuria.
Akiwa anakwenda kushughulikia masuala ya kibinafsi.
Ama wengine watakwambia kwamba all the best, tukutane street.